Katika wiki moja iliyokwisha kupita, yaani mwezi wa pili mwaka huu 2025, mashambulizi kadhaa dhidi ya ofisi za uandikishaji na wafanyakazi nchini Ukraine yalifanyika na kusababisha majeraha kati ya wanajeshi na raia, ambapo cha kushangaza zaidi yalisababisha mauaji ya afisa wa uandikishaji katika kituo cha mafuta huko jimbo la Poltava, ambako mwanamume mmoja alimuua afisa huyo wakati wa jaribio la kumteka nyara mtu anayemfahamu ambaye hivi karibuni alikuwa amejumuishwa katika jeshi. Askari huyo pia alifariki mara moja kutokana na majeraha ya risasi. Pia washirika wawili walizuiliwa baadaye siku hiyo hiyo. Kuua wanajeshi walio nyuma ni mstari mwekundu ambao hauwezi kuvuka, Mykhailo Drapatyi, kamanda wa kikosi cha ardhi cha Ukraini, aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Facebook akijibu mashambulizi ya hivi karibuni. Tayari pia wameona kesi za udhalilishaji na uchokozi dhidi ya watetezi wao, lakini hajaona mwitikio mkubwa wa umma. Sasa wana mashambulizi ya moja kwa moja ya silaha. Hivi ndivyo adui anavyofanya kazi, Drapatyi aliweza kusema hivyo. Wakati Ukraine inapoongeza juhudi zake za uhamasishaji, mashambulizi dhidi ya wafanyakazi yanazidi kuwa ya mara kwa mara, yakichochewa na kuongezeka kwa mivutano ya kijamii huku vita vikiendelea kusonga mbele. Katika kutafuta wahalifu, huduma ya usalama ya Ukraine inayofahamika kama SBU inasisitiza ya kwamba huduma maalum ya Kirusi ziko nyuma ya matukio ya hivi karibuni. Wakati huo pia, ukosoaji wa sera ya uhamasishaji ya serikali pamoja na kutokuwa na uwezo wake wa kulinda washiriki wa huduma pia unaongezeka zaidi. Kila kitu kilichofanywa kuhusu uhamasishaji kilifanyika kwa njia mbaya zaidi. Andrei Osadchuk, ambaye ni mbunge wa kikundi cha Holosi na naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya utekelezaji wa sheria, aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Matokeo ya juhudi za uhamasishaji zilizopangwa vibaya yamekuwa kihemko na kisaikolojia na kujenga udhaifu wa uhusiano wa kijamii nchini Ukraine ambao Urusi inanyonya. Katika kipindi chote cha uvamizi huo, Ukraine pia imelazimika kukabiliana na uvamizi wa Urusi, sio tu kwenye uwanja wa vita, ambapo mwezi Februari pekee SBU iliwaweka kizuizini watu kadhaa ambao ilisema waliajiriwa na huduma maalum za Urusi na kushiriki katika shughuli za hujuma nchini Ukraine. Miongoni mwa waliozuiliwa walikuwa watu wazima na raia wa umri wa chini ambao walifuata maagizo ya Urusi na waliweza kuripoti kuratibu miundombinu muhimu ya Ukraine. Pia walichoma moto magari ya kijeshi na kuandaa kampeni za upotoshaji, ambapo kesi mbili pia zilihusiana na mashambulio dhidi ya wafanyakazi wa ofisi ya uandikishaji. SBU na polisi wa kitaifa wa Ukraini tarehe 5 mwezi uliopita, mwezi wa pili, waliwashikilia maajenti wa Urusi ambao walikuwa wameripua vilipuzi karibu na ofisi ya uandikishaji huko Pavlohrad mkoani Dnipropetrovsk. Siku hiyo pia SBU iliamua hali ya kuajiriwa kwa wakala mwingine ambaye alijilipua katika ofisi ya uandikishaji katika jiji la Rivne magharibi mwa Ukraini, ambapo vilipuko hivyo vililipuliwa kwa mbali na kumuua wakala huyo na kuwajeruhi watu wengine takribani sita. Kulingana na Serhiy Andrushchenko, ambaye yeye ni naibu mkuu wa SBU, alisema ya kuwa mlipuko wa mbali wa vifaa vya kujitengenezea ni mbinu mpya ya huduma maalum za Kirusi kuwaruhusu kuondokana na mhusika wa uhalifu na kutowalipa pesa zilizoahidiwa kwa kufanya shambulio hilo. Huduma maalum za Kirusi pia zinawatumia tu watu hao kwa madhumuni yao kama nyenzo zinazoweza kutumika. Afisa wa FSB au huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi hajali ni nini kitatokea kwao baada ya kazi kukamilika.
Andrushchenko ameweza kusema hivyo. Huduma maalum za Urusi zinajaribu kuleta hali ya utulivu kwa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya jeshi ili kudharau ofisi za uandikishaji, kutatiza uhamasishaji na kusababisha kutoaminiana kwa vikosi vya Ukraine. Pia Osadchuk aliunga mkono msimamo wa Andrushchenko akisema ya kuwa kuyumba ndani ya Ukraine ni kipaumbele kamili kwa Urusi. Mtaalamu huyo alisema ya kuwa huduma maalum za Urusi zimekuwa zikifanya kazi vivyo hivyo kwa miongo kadhaa nchini Ukraine, lakini zimekuwa zikifanya kazi hasa katika kipindi cha miaka 2.5 iliyopita ya uvamizi huo tangu Februari ya mwaka 2022. Juhudi za Urusi za kuleta hali ya utulivu nchini Ukraine zinarahisishwa kutokana na ukweli ya kwamba watu wamechoka, wameumizwa na wana wasiwasi. Osadchuk alisema hali ya kijamii ni muafaka kwa aina hizo za uhalifu. Ukraine inaendelea na juhudi za kuongeza kasi ya uhamasishaji na kuongeza idadi ya wanajeshi wake huku Urusi ikisonga mbele katika mstari wa mbele wa kivita. Serikali ya Ukraine pia ilipitisha sheria iliyosasishwa kuhusu uhamasishaji mwaka 2024 na Wizara ya Ulinzi imefungua vituo kadhaa vya kuajiri wanajeshi wa Ukraine kote nchini humo. Licha ya majaribio ya kufanya utumishi wa kijeshi uvutie zaidi kwa watu waliojitolea, ikijumuisha haki ya kuchagua wadhifa wa jeshi na bonus za kifedha, ofisi za uandikishaji bado zinatimiza jukumu kuu la uhamasishaji nchini Ukraine. Ni kweli kwamba kuna utofauti wa matabaka katika uhamasishaji, lakini pia ni kweli ya kwamba hakuna jimbo lolote duniani ambalo limewahi kupigana vita na likashinda peke yake na watu wa kujitolea. Dmytro Kukharchuk ambaye ni mkuu wa uajiri wa kikosi cha tatu cha mashambulizi aliweza kuandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Facebook. Pia aliongeza kuwa wanaweza kubishana kuhusu mbinu za uhamasishaji, haki na kipengele cha kibinadamu katika ofisi za uandikishaji na kutakuwa na ukweli katika kila moja ya mizozo hiyo, lakini vita haisubiri wakubaliane, Kukharchuk aliweza kuongeza hivyo. Ingawa Urusi iliweza kutangaza rasmi uhamasishaji mara moja mwanzoni mwa vita vya pande zote, serikali ya Urusi imefanya juhudi kubwa kujaza wanajeshi wake, ambako mbinu za kuajiri za Urusi zinahusisha kutoa motisha za kuvutia za kifedha, kusamehe uhalifu au kuwaondoa watu mitaani, huku pia ikijaribu kuepuka kuongezeka kwa mivutano katika jamii. Urusi pia imeajiri raia kutoka maeneo yenye wakazi wachache na jumuiya za makabila madogo madogo. Pia imeongeza wanajeshi wake kwa kuandika kwa lazima makumi ya maelfu ya Waukrania katika maeneo yaliyotwaliwa uhalifu wa kivita kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Osadchuk alisisitiza ya kwamba jinsi ofisi za uandikishaji nchini Ukraine zinavyotekeleza kazi zao lazima zipangwe upya kabisa ili kuzuia hali kuwa mbaya. Kulingana na mbunge huyo, alisema kuwa Urusi au aina yoyote ya uwepo wake haitatoweka hata baada ya awamu ya vita kumalizika, na Ukraine inahitaji kujifunza jinsi ya kukabiliana na operation kutoka Moscow. Hiki pia ndicho ambacho kimeweza kuripotiwa na shirika la habari kutoka nchini Ukraine kuhusu kuongezeka kwa mashambulizi katika baadhi ya vituo vya uandikishaji wanajeshi huko nchini Ukraine.